Pamoja sana.
Wajinga ndio wali wao, mizumbukuku ndio ili wao.
Huu wimbo unamtumia nani wimbo?
Wajinga ndio wali wao. Leta mzungu wa sasa hivi mchina. Wajinga ndio wali wao. Wajinga ndio wali wao. Mazumbukuku ndio wali wao. Mazumbukuku ndio wali wao. Wajinga ndio wali wao. Virago hivyo, virago, virago, virago alikuja.
Virago kwenda wapi sasa?
Virago wenye kwenu kweli yoyo. Kweli kweli nakutakia maisha mema sasa maisha. Kweli kweli narudi kwetu nyumbani ule mwana masikini. E bwana, sasa maisha. Tunashukuru sana wale ndugu zetu wa pembezoni, maana walikuja kidogo kuja kuhesabiwa kwenye sensa. Wale si watalii.
Wakahesabika.
Mtalii kazi yake kijapa ni kuangalia tu mbuga za wanyama wanyama na kadhalika na vingine. Ndio maana tukaambiwa wajinga wali wao. Unajua siku zote bana, sikwambie mtu aina yote. Sio kwa Dar es Salaam ndio kujua kila jambo. Unaweza ukazaliwa Dar es Salaam kuna mengine ukashindwa. Umeelewa? Simba anajiita yeye kwamba yeye mtu wa Dar es Salaam, yule sio mtu wa Dar es Salaam, yule wa polini.
Yeah, tena.
Simba si wa Dar es Salaam, wa Dar es Salaam ni Dar es Salaam Africans peke yake. Simba ni wa polini. Polini atabaki kwa mjinga, yule ndo kaliwa, kashaliwa tayari. Tayari ameshaliwa. Tayari ameshaliwa Kolo FC.
Leo kocha wamemfungashia virago bwana. Mlitegemea hili kama mashabiki wa Yanga?
Unajua naomba nikwambie kitu kimoja ndo mwandishi. Unajua kwanza sisi tufanishe na wale kusema kwamba wao ilikuwa vipi, hapana. Unajua unapotaka kulifanya jambo lako basi lifanye kwa mazumuni yako wewe, sio kwa mazumuni ya mtu fulani. Yaani kwamba nisajili ukatie vigezo kwamba nikimfunga Yanga basi utaendelea kuwa kama kocha. Nichukue klabu bingwa, nichukue ligi kuu, nichukue Azam Federation. Yanga anafanya nini? Wakati Yanga ndio mwenye shughuli kama hizo. Vitu kama hivyo atakiwa vipange Yanga. Uwezo ukavipanga wewe wakati uwezo una. Utapangaje mambo kama hayo? Wapi na wapi? Una yupi? Una professional kama nani? Una sisi tuna Nabi, wewe una nani? Huwezi kupanga vitu kama hivyo. Never, yani haipo kabisa. Sisi ndio tunaweza kumwambia Nabi bwana kuna 1 2 3, sababu kutoka nao ni professional. A professional ana vitu vyake na mtu kama huwezi kumpangia kwa sababu ni professional tayari. Kwa hiyo zetu ni watu wa kuokota okota tu. Jalalani ovyo ovyo tu anaenda anabandika pale, wanaika wote wanakuwa sawa. Wewe angalia hata yule mzungu alivyokuja. Wale wamepigwa, tena wamepigwa vibaya mno. Haiwezekani wewe mzungu mechi ya kirafiki ya juzi.
Dakika zote kacheza.
Dakika zote umecheza katika nafasi nne. Nafasi nne ulizopata wewe, nafasi nne. Tatu unapoteza. Ya nne unampa kipa. Sasa wewe striker kweli? Si matatizo. Kwa hiyo ndio maana tukaambia wajinga ndio wali wao, tayari washaliwa Simba.
Unataka kusema wamepigwa?
Wamepigwa. Sababu wale kwanza wale wamekuja kiukoo, wale mtoto wa mjomba anashangaza unavyoona. Yaani kuanzia ule striker wao, kuanza na yeye mwenyewe, maka kwanza kaniboa ile jina langu, mara jina anaitwa Maki, basi kaniboa, bora hata alivyoondoka. Namshukuru Mungu.
Maki yule.
Anaitwa Maki. Sasa nikaona Maki huyu, maana Maki sasa hivi anafundisha kolo. Mbona hapana. Mimi Mtanzania bwana, yeye atabaki kuwa mzungu. Lete mzungu.
Ana balaa huyo.
Ana balaa huyo hatari. Nafasi nne.
Mmoja kampa kipa.
Moja kampa kipa, tatu kakosa. Striker chana huyu anajua yuko vizuri. Waendelee tu kuleta hivyo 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 hivyo, walete janja janja zao. Na hii janja inatokana kutokana nini? Pesa, mipango, mizigo.
Kwamba hawana hela na mipango hawana.
Hawana pesa anapata wapi bwana? Yanga ndio mwenye fedha.
Bilioni 26 hawana fedha.
26 za kwenye nani, za kwenye t-shirt za kuandikwa. Hata mwenyewe za t-shirt yako hapo. Sasa hivi hapo ulipo kaandika tu bilioni 26. Sahi yako iko wapi? Cheti kiko wapi? Tuonyeshe haki yako kweli. Wewe kama bilioni 26 umesajiliwa, kwani usimchukue Mazoki? Mkataba milioni 450 imekushindwa. Alafu leo unaambia tuna bilioni 26 za kuchora kwenye nani? Huo ni uongo wale, yani nikwambie kwa Mo ni muongo.
Kwa nini niseme muongo wakati anawaleta wachezaji mbalimbali, makocha kutoka nje kabisa?
Mbalimbali yupi? Kuna nani bwana? Wachezaji wenyewe hawa kawa karanga karanga tu, chekeni chekee. Wachezaji wa Yanga bwana. Kina Ziziki, kina Bernard Morrison, kina Tuisila Kisinda, kina TK Master. Na ndio maana wamejifanya kusema oh Kisinda hatutaki Kisinda, hatutaki Kisinda, oh si huko si hajafika, hakuna. Huyo anajua kabisa kwamba tayari washapotea. Kwa sababu yule jamaa akiingia Ule jamaa alipoingia tu babu akaona
Babu yupi tena?
Ochen Onyango akaona hii balaa. Nibaki hapa haiwezekani.
Akakumbuka ile penalty ile.
Alafu kwa kona hapana haiwezekani. Usajili tayari ongo wababaishaji, usajili tayari ushapita, hapana.
Kwa sababu naenda ki professional.
Kisinda. Hii yote kutokana na Kisinda. Kwa wachezaji wote wako Yanga. Kuna Aziz Ki, kuna Bernard Morrison, kuna Faisal Salum mtoto wa Brala, kuna Fiston Kalala Mayele anatumbukiza mbili. Kuna mtu kama Aziz Ki, kuna Lialidi Aucho, kina Bangala huku, kina Faisal Salum mtoto, kuna mtu Abubakar Shwaboy, kina Farid Musa, Kina Dickson Job, kina Mwamnyeto, Kina Shabani Juma, kina Kibwana Shomari, kina Diarra. Yaani huku ndo Yanga ina wachezaji ma professionals, sio wale wababishaji. Kwenda huko kuna huko kuna ingilia ingilia huko huko maana tu wazungu. Ah, sasa hivi mtaleta nani Mchina?
Kuna kina kule Okwa, wote wanaonekana hatari zaidi.
Nani?
Okwa, Okra.
Sasa Okra huyo nani Jacqueline Opa. Huyo ataenda kucheza cheza dansi. Na ndio maana Simba, ndio maana mimi nikwambie kitu kimoja. Mo katumia akili kumtoa ile kocha na kumfukuzisha mwingine pale kwa wacheza nani makocha, kocha msaidizi na mwingine. Kwa pale Machama Matola ndio kizizi chao wamekiacha hataki kukitoa. Unajua kwa sababu ya nini? Space hawana. Hiyo hata kimpa 10,000 Matola na kawaida tu. Fresh tu, hamna noma. Angalia maisha yake kwamba baadaye huku kuna watoto zangu na nini. Hayo angalie. Yake hata 10,000 5,000 fresh tu. Ili mradi timu yangu ifanye vizuri. Utafanya vizuri wapi kama usajili hauna? Kama usajili mbovu huwezi kufanya vizuri. Hata kama mashindano ya kimataifa ndio anaenda kucheza Simba kama vile. Sasa anajitia haya tu. Shaibu anaenda kucheza, yani yule aibu tu.
Sasa hivi anaenda Malawi bila kocha mkuu na wamesema kwamba pengine wanaweza kumtafuta kocha kabla ya tarehe 8 kuondoka kwenda kule Malawi. Vipi, unadhani watafanya nini huko kimataifa wakienda bila kocha wakiwa na Matola?
Wanaenda kufungwa. Hata angekuwa yule angefungwa tu.
Kwa nini? Kwa nini wafungwe?
Uwezo hawana mpira, uwezo hawana. Asa striker mzungu. Mzungu nafasi 4 3 anakosa, yani anampa kipa. Hata kuna nini? Kuna striker. Kuna nani striker? Nitajie striker wa Simba yupi? Kuna nani striker wa Simba yupi?
Boko atakuwa amerejea sasa hivi baada ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa na sasa hivi anarudi kwa baada ya majeraha kadhaa aliyoyapata, lakini anaweza kupata nafasi ya kwanza. Huoni kwamba anaweza kaongeza kasi kidogo kwenye kikosi?
Kasigana katika kocha aliondoka au kasema kabisa Boko hanifai katika kikosi. Labda mlazimisha kumpanga. Boko ana si chochote si lolote. Timu ya taifa anakimbia kimbia tu ovyo ovyo. Hakuna chochote anachokifanya. Yaani ule uzee tayari ushamfikia tayari, wakati wake umeishaisha. Kilichobaki astafu tu, angalia akafundisha ukocha tu basi.
Bwana, shukrani sana, nikutakie mchezo mwema siku ya leo. Baada ya mchezo wa leo pia
Hakuna hapa bwana, tuonekana bila kibwagizo.
ni kweli huwezi kumwona bila kibwagizo, lakini Azam hao umewafunga kwenye mechi ya kumalizia ligi na leo tena mnakutana nao tena. Bila shaka umejiandaa kushinda. Unadhani uwezo huo mnao kwa usajili wa Azam ulivyoona?
Mimi nikwambie tu kitu kimoja, unajua sisi Yanga tuna nia na nia tunayo. Na ndio maana tumesajili wachezaji wazuri na tumeongeza tena wachezaji. Ni kweli Azam nao wamesajili vizuri, lakini kutokana kwamba anejua anajua, hata kama ufanyeje wote alazimishwa kufungwa. Hakuna anayependa dunia, hakuna timu inayo duniani inapenda kufungwa. Hilo unalazimishwa. Kwa hiyo Azam atalazimishwa, hata astaki, hata kikataa atalazimishwa, hata tatu nne zitaingia. Kutokana na kikosi cha upana ambao tulichokuwa nacho cha msimu huu mpaka kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Na ndio maana unaona sasa hivi watu kibao wamejazana kutokana na kikosi kiko kizuri. Kingoke kikosi cha maji cha maji, nani anakuja uwanjani? Wewe kosi kama unashindaje? Kwa wewe mapema saa 9:30 ulikuwa hapa na mechi saa 1.
Na watu wamejaa.
Kwa hiyo Azam atake asitake atalazimishwa na atafungwa. Yaani atake style point 9 ndo apata hapa. Ndio tunaongoza ligi sisi hapa siku ya leo.
Bwana, waage mashabiki basi kwa kuachia kibwagizo utamu na jinsi ambavyo umewazoesha wewe mwenyewe namna ya kuwaburudisha kipekee yako kipekee yako.
Toto mdogo wake mina piojo. Toto mdogo wake mina piojo. Ile michezo anaoicheza Azamu Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Mchina mchina mchina.